On this beat, ladies and gentlemen.
Hapa namzungumzia nani? Jatu Pesa, ama yake ni nani? Yeah. Jatu Saccos ana faida gani? Kuweka pesa, wanachama wa wapi? Yeah. Jatu Saccos, mfumo wa Jatu Pesa una sehemu kuu mbili, kuna bima ya afya pamoja na mikopo.
Cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Mr. Juma Mwalimu, ni afisa TEHAMA wa Jatu Saccos Limited. Kwa majukumu yangu ni kusimamia mfumo wa Jatu Pesa, ambao Jatu Pesa ni mfumo wa malipo wa Jatu Saccos.
Naeka akiba ya mwezi na Jatu Pesa, naeka akiba ya
Jatu Saccos ni chama cha ushirika cha kukopa na akiba kwa wanachama wa kampuni ya Jatu. Kwa mwanachama yote aliyejiunga na kampuni ya Jatu, kama atahitaji kukopa kupitia Jatu Saccos, anaweza kajiunga kupitia Jatu Saccos.
ama yake ni nani? Jatu Saccos ana faida gani? Kuweka pesa
Leo kiufupi zaidi ningependa kuwafahamisha fursa zinazopatikana kupitia Jatu Saccos. Kama nilivyosema hapo awali, Jatu Saccos ni chama cha ushirika cha akiba na mikopo. Ina maana kwenye Jatu Saccos huwa tunatoa mikopo kwa wanachama wetu waliojiunga na Jatu Saccos. Kwa mwanachama anaweza akapata mkopo wa kilimo ambao unakuwa una riba kabisa, na vile vile mwanachama kwa Jatu Saccos anaweza kupata mkopo wa maendeleo ambao unakuwa na riba na masharti nafuu kabisa.
pata kwa Jatu Pesa.
Jatu Pesa cha kwanza ni mfumo wa malipo wa Jatu Saccos, na vile vile ni mfumo ambao unaweka kumbukumbu zote za malipo kupitia miamala yote inayofanyika Jatu Saccos. Kwa hiyo mwanachama yeyote ambaye alijiunga na Jatu Saccos anaweza kuona taarifa zake zote za malipo na kumbukumbu zake za malipo zote kupitia mfumo wa Jatu Pesa. Na vile vile mwanachama anaweza akaona kule taarifa zake za mikopo ambazo alizokopa kupitia Jatu Saccos, na vile vile anaweza akaona maelezo kuhusiana na bima ya afya inayotolewa kupitia na Jatu Saccos.
Jatu Saccos, weka na Jatu.
Jatu Pesa ni mfumo ambao uko online, sawa, uko kimtandao zaidi, kwamba mwanachama yote ambaye alijiunga na Jatu Saccos anaweza akaupakua, badala hapo akishaupakua ataweka kwenye simu yake ya mkononi. Jatu Pesa unapatikana kwenye App Store au Play Store. Na maana kwa watu wanaotumia simu za Android, na maana Samsung, Tecno, sijui Oppo, whatever, any Android phone, anaweza akadownload kupitia Play Store. Lakini kwa mwanachama ambaye anatumia iOS, na maana simu za iPhone, anaweza akapata kupitia App Store. Kwa ataingia App Store, atasearch Jatu Pesa, kisha atapata pale. Kwa ata download alafu atafanya installation yake.
Pamoja na mikopo, unaweza lipa benki, kumbukumbu kaiweka Jatu Pesa. Lipa kwa simu ukiwa nyumbani.
Kwa kulingana na sasa hivi changamoto kidogo, maana sio wote ambao wenye uwezo wa kutumia hizi simu janja, na maana smartphone. Hivyo tunashauri basi kwa mwanachama yote ambaye ana smartphone, sawa? Tunashauri hata atumie simu labda ya jirani yake, au tunaweza sisi tukamsajilia hapa, sawa? Tukamsajilia akapata namba zake za utambulisho za Jatu Pesa, akapata hizo namba, lakini akitaka kufanya malipo, naamini yeye mwanachama yote labda anapokaa labda, naamini kwa lazima atakuwa na watu ambao wako nyuma yake au wana watu ambao wanaishi nao. Kupitia wale watu labda anaweza tu akawaomba, akasaidia labda kudownload ile application, akafanya mule taarifa, akajaza taarifa zake za malipo, kisha akafanya malipo. Kwa hiyo sio lazima mpaka uwe na smartphone, anaweza tu mtu akawa nayo, labda ukawa unatumia tu, badala hapo ukaingiza zile taarifa zako, uka request zile reference number na nanili ukakamilisha malipo yako.
Jatu Pesa, epuka msongamano, lipa kwa Jatu Pesa, okoa muda wako.
Mwanachama mpya kwanza kabisa, ili uweze kutumia mfumo wetu, cha kwanza kabisa lazima ujiunge na Jatu Saccos. Sawa? Sasa nitajiungaje Jatu Saccos? Cha kwanza kabisa lazima uwe mwanachama halisi na hai kupitia kampuni ya Jatu. Kwa hiyo ukishajiunga kampuni ya Jatu ndio unakuwa unajiunga kupitia Jatu Saccos. Kwa hiyo ina maana sisi kama Jatu Saccos Huwa tunatumia taarifa zako kupitia kwenye kampuni yetu ya Jatu kukuunga kwenye kampuni yetu ya Jatu SACCOS. Kwa hiyo sasa, ili uweze kujisajili na ule mfumo, cha kwanza kabisa itahitajika uwe na namba za wanachama za kampuni ya Jatu ambazo zinaanziwa na herufi AA kubwa au AB, alafu kunakuwa na dash, alafu kunakuwa na namba tarakimu 4. Badala hapo unakuwa na password yako. Sawa? Kwa hiyo ukishaupakua mfumo wako kupitia App Store au Play Store, utaufungua mfumo wako. Ukishaufungua pale, utaenda kwenye sehemu ya jisajili kwa mwanachama mpya, utajisajili. Na namna ya kujisajili, ukishabonyeza pale jisajili, itakuletea kanuni za mwanachama mkulima wa kampuni ya Jatu. Utazisoma pale, utashusha mpaka chini, utakuta kuna kimshale kitakuwa kinakuelekeza. Utakibonyeza kile, utapata maelekezo. Kwa hiyo utapata pale, ushapata maelekezo, ili ujisajili itakwambia uingize namba ya wanachama ya kampuni ya Jatu ambayo ni AA au AB. Utaingiza na password yako. Badala ya hapo utabonyeza endelea, itakupa uwezo wa kutengeneza neno la siri jipya, ambayo neno la siri jipya utatumia kwenye mfumo wako wa Jatu Pesa, ambayo itakuwa ni tofauti kabisa na la Jatu Market au Jatu App. Sawa. Ukishabonyeza hapo hizo, utaingiza password mara mbili, utabonyeza endelea, kisha itakupa kwenye ile pale ile kwenye ile page yako ambayo unafanya usajili pale, itakwambia karibu, namba yako utambulisho wa Jatu Pesa JFS kwa herufi kubwa JFS dash, na kunakuwa na tarakimu 5 tofauti na mfumo wa Jatu Market. Jatu Market unakuwa na tarakimu 4, lakini mfumo wetu wa Jatu Pesa unakuwa na tarakimu 5, lazima ziwe 5. Sawa? Kwa hiyo badala hapo itakwambia ili uingie kwenye mfumo wetu, itakwambia uingize JFS number ambayo ni namba yako utambulisho wa Jatu Pesa. Utaingiza JFS kwa herufi kubwa dash na tarakimu 5 ambazo ulizopewa. Na hizo tarakimu 5 ni tofauti na mwanachama mwingine yote. Kwa hiyo ina maana kila mwanachama alijiunga na Jatu Pesa anakuwa na namba yake husika, namba hazifanani. Na password utaingiza password utengeneza wakati unafanya usajili kupitia Jatu Pesa. Kwa hiyo once unapomaliza kufanya usajili wako utaingia pale. Ukishaingia kwenye mfumo itaonyesha sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni nyumbani, ya pili mikopo, ya tatu muamala. Kwa hiyo kwa mambo ya mikopo ambapo ndo lengo mahususi la Jatu SACCOS. Pale kama unahitaji mkopo itakwambia pale mikopo. Kama unahitaji kupata mkopo sasa utajaza taarifa zako. Mfano itakuuliza idadi ya hekari unazomiliki, unahitaji mkopo kwa ajili ya kitu gani, utabonyeza pale itakupa maelekezo. Na vile vile kama utakuwa unahitaji uweke akiba yako kupitia SACCOS, kama nilivyosema chama cha ushirika cha akiba na mikopo, sawa? Kwa hiyo kama unahitaji uweke akiba yako kupitia Jatu Pesa, utaenda pale kwenye muamala, utaweka akiba yako. Utachagua kama ni akiba zao, kama utakuwa unalima kupitia kampuni ya Jatu kwa udhamini wa Jatu SACCOS, utachagua akiba zao. Kama ni akiba binafsi, kama ni saving account ya kawaida, utachagua saving akiba binafsi. Na kama ni akiba kila mwezi ambapo ni mwanachama wa SACCOS anatakiwa aweke, utachagua. Badala hapo utaandika kiasi, hapo utaendelea. Na vile vile kwenye malipo kuna malipo ya aina kuu tatu. Kuna M-Pesa, Tigo Pesa na benki. Kwa hiyo kama kwa Tigo Pesa au M-Pesa utachagua kimoja hapo hapo, inategemea na line unayotumia. Badala ya hapo utachagua aina ya akiba husika, utaandika kiasi, utabonyeza weka. Sasa kupitia malipo nilosema ya simu, utapata message ambayo inakuwa na kumbukumbu namba ya malipo, namba ya kampuni, kiasi unacholipia na vile vile inakuwa na jina la kitu unacholipia. Kupitia hizo namba ndio unaweza ukafanya malipo kupitia Tigo Pesa au M-Pesa. Lakini vile vile labda utakuta mwingine analipia benki, anakwambia mimi nimelipia benki, sasa naikaje taarifa zangu kupitia Jatu Pesa? Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Jatu Pesa kama Jatu Pesa kilichokifanya kwamba mwanachama anaweza akalipia benki kupitia namba zetu za akaunti za Jatu SACCOS. Once anapokamilisha malipo yake anakuwa na ile pay slip yake. Inawezekana akalipia kwa NMB wakala, labda dirishani benki pale kabisa, labda kwa kutumia NMB mobile. Sawa? Akishalipa malipo yake kamilisha, atakuja kwenye Jatu Pesa, ataingiza taarifa zake za malipo. Atachagua malipo ya kibenki, atachagua na aina ya akiba ambayo alofanyia malipo. Badala hapo ataingiza kiasi. Ila kwenye kumbukumbu namba kama nilivyosema kwamba kuna mtu anaweza kalipa kwa njia tatu, aidha benki dirishani, au akalipia kwa NMB wakala, au akalipia kwa NMB mobile. Tuanze na cha kwanza. Kama kalipia kwa NMB wakala, Kunakuwa na ile receipt ya mashine kadogo dogo hivi, kunakuwa na namba zimeandikwa kiufupi na huku initial zake zimeanziwa na tran num, ina maana kwa kirefu ni transaction number, na maana namba ya muamala, sawa eh? Imeanziwa na 101 AGD. Kwa hiyo utautumia ile namba kama kumbukumbu namba yako ya malipo, kwa unaingiza taarifa zako kupitia mfumo wa Jatu Pesa kama utakuwa umelipa kwa NMB wakala. Lakini pia endapo utakuwa umelipia kupitia benki, pale una kumbukumbu namba zako za malipo zinakuwa zile namba baada ya kuandika account number husika kampuni husika uliofanyia malipo, ambazo zinakuwa ni namba za mashine zinaanziwa na FJB kwa herufi kubwa. Sana sana zinakuwa na wino wa blue. Sawa eh? Zinakuwa na wino wa blue. Kwa hiyo utaingiza zile kama kumbukumbu namba zako za malipo. Na vile vile endapo kalipia kupitia NMB Mobile, sawa eh? Ina maana kwa hizi mitandao yetu ya simu hii hapa, ukishaingia kwenye menu yao ya malipo kuna sehemu huduma za kifedha. Kwa hiyo mwanachama anaweza akatoa pesa benki kwenda kwenye, yaani kutoa pesa benki kuingia benki, na maana atatoa kupitia benki yake husika, ataenda kwenye benki ya kwenye account number ya Jatu Saccos. Kwa hiyo akishafanya malipo hivyo atapata message ambayo itakuwa na inamhalalishia uhalali wa malipo yake. Sana sana huwa zinaanziwa na kumbukumbu namba zake zinaanziwa na FA au EC kwa herufi kubwa, kisha kunakuwa na tarakimu nyingi zinakuwa zinafuata. Kwa hiyo endapo akalipia kutumia NMB Mobile, hizo ndizo zitakuwa kumbukumbu namba zake za malipo. Na vile vile kwenye Jatu Pesa anaweza akalipia ada ya kiingilio. Baada ya kusha download atalipia ada ya kiingilio, kisha tutampa fomu atajaza. Anaweza akalipia sare ya chama, namaanisha t-shirt. Anaweza akalipia masharti ya chama ambayo ni katiba tunasema shilingi 10,000. Na vivyo anaweza akalipia fomu mradi wa kilimo. Sawa eh? Yeah. Ni hivyo tu kwa mtu ambaye atahitaji kutumia mfumo wa Jatu Pesa, yeah. Jatu Pesa kwanza nikupongeze, swali lako zuri sana sasa. Mungu akubariki. Lakini usalama wa Jatu Pesa, usalama kwa mwanachama ambaye anaweka malipo yake au mwanachama ambaye amefanya malipo kupitia Jatu Pesa ni mkubwa zaidi. Kwa nini nasema ni mkubwa? Jatu Pesa imetengenezwa kwa kufuatia sheria zote na vigezo vyote vya kutengeneza mifumo ya malipo kwa njia ya simu. Kwa hiyo ina maana tumetumia securities issues zote, yaani tumezingatia vile vigezo vya usalama kwa mwanachama yote ambaye analipa kupitia Jatu Pesa. Sababu Jatu Pesa unaweza kufanya malipo ukaingiza kumbukumbu zako saa zikawepo mule online, sawa. Receipt kama receipt ni in such sio lazima sana. Kwa nini nasema sio lazima? Unaweza ukalifanya malipo ukapewa receipt yako, lakini tunavyojua si binadamu hatujakamilika, sawa. Unaweza ukaja ofisini ukapewa receipt, bahati mbaya umeweka mfukoni, labda umefua nyumbani, bahati mbaya umesugua nguo imechanika. Au hata hapa sio ofisini tutakuwa na kumbukumbu zetu kwenye vitabu vyetu vya receipt, sawa. Labda tukakuandikia receipt na sisi tukabaki nayo, lakini Mungu sio asmani, tunasema kimesema Kiswahili, labda bahati mbaya jengo limeungua, sawa. Labda jengo limeshaungua hivyo, labda hatuna kumbukumbu za mwanachama yote. Lakini sasa kupitia mfumo wetu wa Jatu Pesa haina, yani ukishalipa tu moja kwa moja taarifa zako zote zinakuwepo online. Na maana kwamba unaweza ukaingia kupitia Jatu Pesa ukaona akiba zako zote ulizoweka kupitia mfumo wetu wa Jatu Pesa. Kwa hiyo receipt kaa ni ushahidi tu extra, ila cha msingi na cha muhimu ni Jatu Pesa app. Kwa hiyo tunashauri wanachama wote wa Jatu Saccos ambaye anajiunga na Jatu Saccos atumie mfumo wetu wa Jatu Pesa ambao ni salama na nafuu na rahisi kutumia pia. Kwanza kabisa napenda kutoa ushauri labda kwa wanachama wote ambao walijiunga na Jatu Saccos kutumia mfumo wetu wa Jatu Pesa. Kwa hali ya sasa tulionao sasa hivi ya COVID-19, virusi vya corona, tunashauri wanachama wetu waliojiunga na Jatu Saccos watumie mfumo wetu. Nia na madhumuni ya kutumia mfumo wetu kwamba inamwezesha mwanachama kuepuka foleni na misongamano isiyo ya lazima. Kwa hiyo kupitia mfumo wetu wa Jatu Pesa mwanachama anaweza akafanya malipo yake akiwa nyumbani amekaa, akiwa ofisini, akiwa eneo lake lolote la kazi, pasipo kuja ofisini na pasipo kupata usumbufu wa kwenda sehemu labda akapanga foleni. Kwa hiyo nawashauri wanachama wetu wa Jatu Saccos wote wapakue mfumo kupitia App Store au Play Store, kisha utumie mfumo wetu. Ni rahisi na salama zaidi.
Kopa kwa malengo, rejesha kwa wakati.
Jatu Pesa.
Moja Moja Records.
Kwamba lengo la Jatu Talk ni kuwasaidia wale watu. Mfumo wa Jatu Talk umemlenga mtu yoyote ambaye ana chachu ya maendeleo, na faida kubwa na utaisaidia jamii. Sisi tunawekeza kwenye hilo wazo. Hapana, haweki kitu ambacho kampuni yao inafanya. Sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kwanza wazo lake lipo ndani ya mikono salama.